Simba ndio mwenye mamlaka kwa ubingwa msimu huu. Sisi mashabiki wa Yanga ndio tunaipa thamani, tunalipa thamani basi la Simba. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tuna mambo ya kimsingi ambayo tunatakiwa tuyazungumze, kama kitengo cha habari wanapaswa kuyazungumza. Sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki tuna shauku ya kusikia maendeleo ya uwanja.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mwanamichezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Simba Sports Club mara baada ya kushusha Iliza Iriza ndani ya Tanzania, maneno yameendelea kuwa mengi sana, lakini kauli ya muhindi wa Simba hii imekaje? Hans Rafael, maji na mafuta vimeanza kujitenga, amekiri ya kwamba Simba ni bora hivi sasa uwanjani kuliko Young Africans. Mtaalamu Dossa Traore, mbona kinyonge mzee wangu?
Siko sawa Mipango sio matumizi.
eh? Machache tuanzie na Hans Rafael amekiri hivi sasa Simba ni bora uwanjani kuliko Young Africans. Kauli yake tunaitafsiri vipi Dossa?
Mungu ana watu na waja. Hans ni mja wa Mwenyezi Mungu, na sifa ya mja wa Mwenyezi Mungu ni kusema ukweli. Sifa ya mtu ni kupindisha pindisha maneno. Nimpongeze sana Hans, maji na mafuta anaanza kujitenga. Lakini moja ya mchambuzi ambaye mara nyingi mimi nakwambia ambaye namfuatilia kwa kiasi kikubwa ni Hans. Na mimi kuna vitu vingi sana na vistadi kutoka kwake, nikiamini yeye ndio kioo changu cha jamii siku zijazo. Alichokizungumza Hans hakina tofauti ambacho mimi niwahi kukusema kwa namna Simba inavyocheza. Ni timu pekee East Afrika Mashariki na Kati, ukiangalia ndani ya uwanja hivi sasa hivi inavyocheza, ni Simba pekee yake yenye kuburudisha, ni Simba pekee yake yenye kuvutia, ni Simba peke yake yenye kuonyesha ushindani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Hans Rafael inawezekana yuko sawa kwa asilimia zote, lakini amechelewa kuzungumza hilo jambo. Lakini Simba wao wenyewe wanajua kwamba moja ya timu ambayo hivi sasa imeimarika na inacheza vizuri ni Simba Sports Club.
Hans Rafael ni kama ameona ubora wa Simba. Komenti nimefuatilia, nimesoma, wengi wanasema huyu mbona haeleweki, yuko upande gani, mara huku mara huku. Siku kadhaa nyuma mashabiki wa Yanga walikuwa wanamsifia na wakasema kwamba Hansi, mashabiki wa Simba walikuwa wanamwataki kwamba bana huyu yupo upande huu, amewezi sana upande huu, lakini
Hansi ni mja na sifa ya mja ni kunyosha, na hata wakati huo aliokuwa anausema pia alikuwa ananyoosha, lakini hivi sasa ndo ananyoosha zaidi kuliko kipindi kile. Na mimi nimwambie kama mwanafunzi wake, kama kijana wake, nitaendelea sana kuchota madini. Watu hawakubaliani na ukweli, lakini huo ndio ukweli ambao hivi sasa upo.
Kwamba
Simba inacheza vizuri, Simba imeimarika, Simba wako bora. Yaani huo ndio ukweli, ukubali ukatae. Na hakuna hoja yoyote ambayo utakuja nayo Singano ikamwaminisha mtu kwamba Simba hivi sasa anacheza vibaya. Simba anabahatisha. Ila kwa kuwa Mungu ana watu na waja, watu wanaweza wakasema Simba inacheza vibaya, lakini waja wa Mwenyezi Mungu, sisi tunaamini kwenye ukweli, sisi tunaamini kwenye uhalisia, na leo naendelea kukusisitizia Simba ndio mwenye mamlaka kwa ubingwa msimu huu.
Dossa?
Leo nakusisitizia Simba ndio mwenye mamlaka ya kuamua nani bingwa kwenye ubingwa msimu huu.
Kauli ya Hans Rafael huna shaka nayo kwa dauti yote?
Sina shaka nayo kiasi chochote kile. Naamini amesimamia haki na naamini yupo kwa ajili ya kuzungumza mpira wa Tanzania. Na ndio maana watu wanampenda. Na ndio maana watu wanamfuatilia. Leo Hans hana muda mrefu kwenye tasnia. Lakini ukitafuta watu wenye followers wingi kwa wachambuzi, kwa wanahabari, Hans anafuata.
Kama ni wazi watu wanamkubali.
Watu wanampenda. Kwa hiyo kama kuna mtu anamtukana kwa interest zake mwenyewe, sawa. Lakini kama mtu anamtukana Hans kwa interest za mpira wa miguu, dhambi inamuhusu. Na dhambi itamwadhibu. Na mimi naendelea kukwambia hakuna mchambuzi ambaye anafanya vizuri kwenye idara ya uchambuzi hivi sasa kama Hans Rafael.
Wewe mara kadhaa pia umekuwa ukisifia bora. Natumai kwenye hili la ubora wa Simba kucheza vizuri uwanjani, sidhani kama utaweka doubt.
Mimi ni mshabiki.
Japo ni wa Yanga lakini ni
watu wanaweza wakanielewa tofauti. Wapo watu wanaamini kwamba mimi natumika. Wapo watu wanaamini kwamba mimi ni mamluki. Wengine wanakwenda mbali Mimi ni kibaraka wa timu fulani.
Maneno yote yamekuwa yako yanazungumzwa.
Lakini kwa kuwa Hans amezungumza kwenye nafasi ya uchambuzi, yuko sawa kwa 100%. Ila mimi niliwahi kusema kwamba Simba wanacheza vizuri, Simba wameimarika, Simba wana ushawishi kuangalia zaidi, Simba wana namna wanaweza wakachukua ubingwa msimu huu. Wacha naendelee kuonekana mimi na mamluki, wacha naendelee kuonekana mimi natumika, lakini maji na mafuta vitajitenga kadri siku zinavyoendelea kwenda. Na mimi naendelea kuwakumbusha, kama tusipofanya jitihada kubwa msimu huu, sitoshangaa Simba kuwa bingwa msimu huu.
Dosa, tuweke hii kauli vizuri kabisa kwamba huenda nikaisema
Kama tusipofanya jitihada zaidi ndani ya dakika 90 nje ya uwanja, Simba atakuwa bingwa msimu huu.
Simba hii ambayo Hans amesema ni bora.
Yes. Simba hii ambayo ina Libasse Gueye, Simba hii ina Oura, Simba hii ambayo ina Selemani Mwalimu, Simba hii ina Clatous Chota Chama. Huo ndio kweli Singano. Kwa hiyo kama tukiendelea na propaganda tunazoendelea kuzifanya, kama tukiendelea kuwatukana watu kwa namna wanavyozungumza uhalisia, maji na mafuta hayako mbali kujitenga, na ukweli utadhihirika, nani msema kweli, nani muongo.
Sawa, pengine nimeona komenti nyingi mashabiki wa Yanga wakimwataki Dossa, wakimwataki Hans Rafael. Unajua ni majina ambayo amenikaa sana kwenye mdomo. Wakimwataki kwenye hii kauli ambayo ameitoa. Mashabiki wa Yanga wakiwa wanasifiwa timu yao na Hans hawakumwataki, lakini hivi sasa ameigusa Simba kuwa ni bora, wamemgeukia sasa.
Watu na waja, yaani leo tu neno Mungu ana watu, Mungu ana waja, au ni watu, lakini waja wa Mwenyezi Mungu wamemuelewa sana Hans, waja wa Mwenyezi Mungu wamemuelewa sana Priska, waja wa Mwenyezi Mungu wanamuelewa sana Dossa. Yes, watu wanaoelewa. Lakini naendelea kumwombea Mungu kijana wangu Master Kodi aendelee kushikilia msimamo wake.
Nyinyi ndio mnaitwa vibaraka. Nyie sio mashabiki bali ni vibaraka.
Hadi Hans kibaraka tunatumika na upande wa pili. Injala kuwa nayo mtu akiniambia mimi natumika na Simba naumia sana.
Bana, basi limetua Tanzania Irizar, na sijapata comment yako. Pengine kwa muonekano ulivyoliona, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye hili basi. Tuanzie kwanza kwenye kauli ya Muhindi wa Simba, na nimeona Aaron Lage leo amesema Muhindi hana adabu. Muhindi alikuwa sawa kuongea ile kauli?
Kwa hiyo tuende kwenye basi au kwa Muhindi?
Tuanzie kwanza kwenye kauli ya Muhindi.
Muhindi amezungumza kimaoni, lakini si kila maoni yatakuwa ni fundisho kwa jamii, yatakuwa ni kigizo chema kwa jamii. Mimi naendelea kuheshimu sana maoni yake, lakini nimwambie wao kama Simba, wao ndio wenye mamlaka na wao ndio wenye nafasi wa kumlinda kwa wivu mkubwa sana Jayrutty. Yaani wao watu wa Simba wasitarajie kwamba watu wa Yanga watatoka front watakwenda kumzungumzia vema Jayrutty. Kwa hiyo tuheshimu sana maoni yake, lakini mimi nakwambia moja ya maoni ambayo mimi mwenyewe binafsi yamenipa ukakasi, yamenifikirisha ni maoni ya Muhindi.
Huyo Muhindi?
Yes.
Amekufikirisha?
Ni mtu ambaye nilikuwa nawaza wakati akizungumza alikuwa yuko sawa. Ni mtu ambaye nilikuwa nawaza wakati anazungumza kuna aina gani ya kilevi amekitumia. Akili za binadamu, akili za mja haziwezi kuzungumza kwa namna vile alivyozungumza. Lakini kwa kuwa ni maoni, niendelee kumheshimu na niendelee kumpongeza kwa maoni yake anayotoa. Ila kiuhalisia wao kama wana Simba, wao ndio wanapaswa kumlinda na kumheshimu sana mzabuni wao ambaye ni Jayrutty. Kitu alichokifanya Jayrutty, hakuna klabu ukiwaondoa Azam wamefanya. Leo watu wanalilaumu basi Singano. Muhindi amekosea.
Muhindi wa Simba?
Yes, amekosea.
Watu wanasema kuna mkanganyiko pengine upande wa huku na huku pia ndio anaweza kusababisha yote haya.
Upande wa huku na huku wapi?
Yaani kwamba upande wa tajiri Mo lakini na huku.
Ndio maana mimi nikasema mimi Oreva atakuwa ni upande gani, lakini binafsi mimi naamini maoni yake hayakunifurahisha. Na maoni yake kwa mtu mwenye uweledi yoyote haizi akamfurahisha yale maoni. Lile gari limeletwa kwa hisani, sio kwa mikataba, kwa hisani. Yaani mtu tu ameahidi mimi nitaletea basi. Na jambo basi lilipokuja, mtu alipaswa kushukuru, ima ashukuru kwa kikubwa, ima ashukuru kwa kidogo. Lakini kwa alichokifanya, mimi binafsi naendelea kumlaumu na naendelea kumwombea Mungu kwa hali aliyokuwa nayo abadilike, Ili naye awe kuwa kwenye mstari ulionyooka.
Nimeona pia Rage amejibu na kusema kwamba hakupaswa kufanya vile, amekosea kwa kiasi kikubwa na hana adabu.
Yes, Mheshimiwa Rage amejibu kwa kuwa yeye aliwahi kuwa kiongozi wa Simba. Lakini ondoa tu kiongozi wa Simba, tukija kwenye ubinadamu bado Muhindi hakuwa na sifa zile za kumzungumza zile jambo. Ila kwa kuwa tunaheshimiana kwenye maoni, kwa sababu hata mimi kuna nyakati nateleza, basi tuendelee kuheshimu mawazo ya Muhindi. Lakini binafsi mimi naamini mawazo yake kila mtu amempa ukakasi na hayana tija kwenye sekta yetu ya mchezo wa miguu.
Basi wewe binafsi umelionaje? Kwa sababu hili basi ndio limezua maoni ama mawazo ya watu wengi sana. Turudi wewe mwenyewe binafsi. Dosa Traore wanasema msema kweli. Eh bana, Irizar ndani ya Dar es Salaam Tanzania, mnyama Simba. Wewe umelionaje? Unashaka nalo? Unashaka na Jayrutty namna anavyoshusha vyuma ndani ya kikosi cha Simba?
Ni mapema sana kumzungumza Jayrutty. Amekuja kwa muda mfupi na amefanya mambo makubwa. Ni mapema sana kumzungumza kwa Simba amekwenda kuipa hadhi Simba Sports Club. Jayrutty sitoacha kumtaja. Singano, wewe ni shahidi. Kabla ya Jayrutty Simba ilipoteza mvuto. Ilipoteza mvuto kwenye mauzo ya jezi. Ilipoteza mvuto kwenye soka la kiushindani. But amekuja Jayrutty, mambo mengi sana yamebadilika. Leo amekuja na swala la gari. Unajua basi lile sisi watu wa Yanga ndo tunalipa ile hadhi. Sisi ndo tunalipa ule ukubwa. Na sisi ndo tunaendelea kulitangaza kwa kiasi kikubwa mno kuliko watu wa Simba wenyewe. Na hii yote ni kwa sababu sisi kama watu wa Yanga tumesahau majukumu yetu ya kimsingi ya kuwafanya. Leo mashabiki wa Yanga, watu mbalimbali wa Yanga wapo mstari wa mbele kuzungumza ujio wa basi la Jayrutty. Lakini waulize wao kuna mambo gani ambao yanahitajika kufanyika ndani ya klabu.
Turudie kauli tuiweke vizuri sawa sawa kwamba
sisi mashabiki wa Yanga ndio tunaipa thamani, tunalipa thamani basi la Simba. Lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tuna mambo ya kimsingi ambayo tunatakiwa tuyazungumze.
Nimeshindwa kuyahoji hayo. Nimeona hata msemaji naye amevaa kwenye mkumbo
ambao tunatakiwa tuwapigie kelele. Hivi mfano klabu ya Yanga wana mambo mengi sana ya kuyafanya ambao kama kitengo cha habari wanapaswa kuyazungumza. Sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki tuna shauku ya kusikia maendeleo ya uwanja. Mainjinia wamefikia wapi? Mafundi wamefikia wapi? Na mchakato mzima tunaoita process umefikia wapi? Yaani mambo ambayo yes,
ambao walioje Priska Yanga.
Haya ni mambo ambayo kama wana Yanga wenye nia thabiti wa klabu tunapaswa kuyahoji. Lakini watu wa Yanga, kwa nini tusihoji mambo mengine tena ya kimsingi? Tusihoji timu ya under 15. Kwa nini tusihoji? Iko wapi? Inafanya nini? Ipo hatua gani? Kwa nini hatuhoji?
Tunaingia kwenye mtego wa basi.
Lakini sisi mashabiki wa Yanga tunaipenda klabu. Kwa nini tusioji swala lazima la Wilson Huruma limefikia wapi? Idara ya habari ya klabu ya Yanga ilitangaza hadharani, sisi ni klabu kubwa, si ndio? Kwa kauli alizozungumzia Wilson Huruma ametuchafua, ametudhalilisha. Lakini Wilson Huruma amekwenda mbali akasema yeye ana ushahidi, si ndio? Na klabu ikatoka hadharani watakwenda mahakamani, si ndio? Haya ndio mambo watakuwa tuambie sisi amefikia wapi. Sisi tunanunua mechi, si amesema ana ushahidi na klabu ikasema itakwenda mahakamani, watu waambie. Lakini kama kweli tunasema basi la Simba ni baya, bovu, sio zuri, sio Irizar, si ndio? Tulete letu.
Kama
tunasema basi bovu, basi used,
used, wamepigwa,
wamepigwa, tulete letu, kwa sababu njia pekee ya kumnyamazisha Simba kupitia lile basi lao ni kuleta basi zaidi ya lile.
Irizar naitwa wanatumia klabu kubwa barani Ulaya, yani Madrid.
Tulete kama lile, kama ni rahisi. Unajua usimuone mwenzako na miliki 1000 ukaona ni rahisi, itafute.
Utaona shughuli yake.
Ndio utaona ugumu wake.
Sawa sawa.
Leo hii klabu ya Yanga tunatumia basi ambalo hata JKT hatumii.
Yes.
Kivipi? Yaani basi la kizamani sana.
Sisi tunatumia Marco Polo. JKT wanatumia Yutong mpya. So basi tulokuwa nalo sisi, Kagere kuna nafasi ngapi analo ligi daraja la pili, sio ya kwanza?
Ndio lile lile.
Lakini tujiulize sisi ni lini tumenunua basi?
Hapo sasa. Ukiwa unalibeza Irizar.
Sisi tunalibeza? Tujiulize sisi ni lini viongozi wakatoka hadharani wakasema hizi bilioni 2 tumenunua basi, wananchi furahini. Lini?
Na hii inaniumiza sana nyinyi. Simba kuwa na Irizar kwa sababu likipigwa brand likianza kuzunguka mitaa Posta, KMC wapi?
Irizar inamilikiwa na vilabu vikubwa barani Afrika. Azam kaungana na vilabu vikubwa. Simba kaungana na vilabu vikubwa. Na sisi tunapaswa kuungana na Simba kutafuta Irizar.
Inaniuma sana kuona.
Mimi binafsi, yes, inaniuma. Alafu fikiria akili yako ikitokea Simba kachukua ubingwa basi ndio lile.
Yaani inatokea tu mnyama anachukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Alafu basi ndio lile.
Basi Irizar. Kukaliki hapo.
Nchi itafanya kazi. Jeshi la polisi litafanya kazi. Watalilinda lile. Watalilinda kwa sababu hakuna kitu ambacho wanatamani wana Simba kama kuona miundombinu nje ya uwanja inakuwa vizuri kama vile. Lakini unajiuliza wakichukua ubingwa itakuwaje? Singano, kuna mambo makubwa kama wanayanga tunapaswa kuuliza viongozi wetu nini hatima yake.